الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Katika sura ambazo zimekuja ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuzielezea fadhila zake ni suratul Fatiha. Fa fi sahih al-Bukhari an Abi Sa'id ibn al-Mu'alla an Abi Sa'id ibn al-Mu'alla radhiyallahu anhu, kuna katika sahih al-Bukhari kutoka kwa hadithi ya Abu Sa'id ibn al-Mu'alla radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, la uallimannaka a'zama suratin fil Qur'an, wallahi nitakufundisha wewe sura kubwa zaidi katika Qur'an. La uallimannaka a'zama suratin fil Qur'an, wallahi nitakufundisha wewe sura kubwa zaidi katika Qur'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, kisha akasoma hivyo kwamba ni alhamdulillahi rabbil alamin, hiya as-sab'ul mathani, hizo ni aya saba zenye kukaririka. Hiya as-sab'ul mathani, hizo ni aya saba zenye kukaririka. Al-mathani kwa maana ni mutakarrira. Wal Qur'anul azim, au unasema hiyo suratul Fatiha as-sab'ul mathani ni aya saba zenye kukaririka. Wal Qur'anul azim, na ndiyo al-Qur'anul azim, ndiyo Qur'ani tukufu, alladhi utituhu, ambayo nimepewa. Wa min ajli fadilatiha, na kwa ajili ya fadhila zake, kwa sababu kuwa ni sura yenye fadhila, na kutokana na fadhila zake, kanat qira'atuha ruknan fi salah, kumekuwa kuisoma kwake ni nguzo katika swala. Kanat qira'atuha, kumekuwa kuisoma kwake hiyo suratul Fatiha, ruknan fi salah, ni nguzo katika swala. La tasihhu as-salatu illa biha, haitasihi swala isipokuwa kwa hiyo Fatiha. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab, hana swala kwa yule ambaye, hapana swala kwa yule ambaye hakuisoma, hayuko. Kwa maana yoyote atakayeabudiwa kinyume na Allah atakuwa ameabudiwa kwa batil pale, kwa sababu la ni nafiyatun lilwujud. Sasa je, suratul Fatiha isiposomwa katika swala, swala ipo au ndio haipo kabisa duniani? Haikuswaliwa kabisa? Jawabu, swala imeswaliwa, iko, lakini kama hukusoma iambie kwamba swala haipo, haikuswaliwa kabisa. La, imeswaliwa. Sasa tunakwenda kwenye sehemu ya pili, itakuwa basi hapo kilichokanushwa ni siha. La salata, hapana swala ni as-sahiha. La salata sahiha, hapana sala iliyo sahihi, liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Kama siha iko, kama vile la imana liman la amanata lahu, basi itakuwa ni nafiyatun lilkamali. La ni nafiyatun lilkamali, kwa inakuwa pamekanushwa ukamilifu, hakuna imani iliyokamilika hapo. Muda wa kuwa huna amana, imani yako haijakamilika. Sio kwamba imani yako si kwamba imani si sahihi, la, au imani haipo kabisa, wewe si mu'min, la, imani haikukamilika. Kwa hiyo hapa ni nafiyatun lisiha, kwa maana swala haitakuwa sahihi. Umesimama umeswali wewe hukusoma Fatihatul Kitab, pengine umesoma Bakara yote sawa, je, Fatiha umesoma? Sijasoma, swala yako batila.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man salla salatan, yoyote mwenye kuswali swala ambayo lam yaqra fiha bifatihati alkitab, hakusoma katika swala hiyo fatihatul kitab, fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidaj, yaqra yaquluha thalatha, swala hiyo ni pungufu, swala hiyo ni pungufu, si swala sahihi. Fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidaj, hiyo ni swala pungufu, hiyo ni swala pungufu, hiyo ni swala pungufu. Ameyasema hayo yaquluha thalatha, anayasema haya mara tatu, ameyasema hayo mara tatu, ameyakariri kwa sababu kuna upungufu mwingine. Upungufu mwingine ni kama vile si kama upungufu mwingine. Kwa mfano upungufu wa mtu kuwa ana mapengo ni sawa na upungufu wa kuwa hana kichwa, atakuwa mtu tena wewe. Sasa swala kama itakuwa imepungukiwa na baadhi ya vitu itakuwa kweli ni upungufu, lakini si upungufu wa Fatiha. Ikipungua Fatiha ni khidaji ya kikweli na swala haitasihi, kwa sababu ndio kichwa chake, ndio roho. Faqila li Abi Huraira, akaulizwa Abu Huraira, hapa kila kwa maana ya suila, akaulizwa Abu Huraira, inna nakunu waraa al-imam, hakika sisi tunakuwa nyuma ya imamu, si imamu anasoma. Faqala qra biha fi nafsik, akamwambia isome kwenye nafsi yako kisirisiri. Imamu mwache asome na yeye soma kisirisiri. Rawahu Muslim. Suala la kwamba je, imamu akiwa adhihirisha, pana khilafu yenye nguvu kabisa baina ya ulama wa ahli sunna kwamba je, utasoma au husomi? Imamu anaswalisha salatu al-maghrib mathalan, anasoma kwa sauti raka ya kwanza, asoma sura al-Fatiha na sura nyingine, raka ya pili asoma Fatiha na sura nyingine. Je, utasoma na wewe Fatiha? Khilaf, wala julikani kauli rajih hapa ni ipi. Kwa mtu anaweza kufanya kile ambacho kimetulizana kwenye nafsi yake. Soma ukitaka kusoma, ukipata nafasi basi. Lakini kwingine wakwambia swala haijasihi, wengine wakwambia hapana, usisome nyuma ya imamu kwa sauti, na ahadithi zinakuja zinapigana kwa namna hiyo. Lakini suala la imamu kwamba anyamaza kidogo ili awape nafasi watu wasome Fatiha, hiyo bid'a haijakuja kwamba basi sasa ili tusilete mzozo, imamu akimaliza sura anyamaze kwanza kiasi cha Fatiha ili watu wajisomee Fatiha, alafu ndio aendelee na sura. Hilo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuleta utaratibu huo utakuwa umeleta katika dini ile ambalo ma anzala Allahu biha min sultan. Wa min as-suwari al-muayyana, na katika suwari ambazo ni muayyana, hadithi rawahu Muslim. Wa min as-suwari al-muayyana, na katika sura zilizo maalum zilizoainishwa, suratul Baqara wa Ali Imran, ni suratul Baqara na Ali Imran, kwamba pia zimekuja katika hadithi fadhila za sura hizi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, iqra'u az-zahrawain, zisomeni Zahrawaini, sura mbili nzuri kabisa, al-Baqara wa Ali Imran au al-Baqara wa Ali Imran, fa innahuma yatiyani yawm al-qiyamah, kwa sababu hizo sura mbili Baqara na Ali Imran zitakuja siku ya Kiyama, kaannahuma ghamamatan, kana kwamba hizo sura mbili ni viwingu viwili, au ghayayatan. Nini maana ghayaya? Nani anasema? Nasikia mtu ananung'unika, sunna. Ghayaya maana yake nini? Viungu viwili. Au kaannahuma firqan min tayrin sawafa, au kana kwamba hizo sura mbili ni makundi mawili ya ndege wenye kuogelea katika, wenye kuzikunjua mbawa zao.
Katika anga. Kwa hiyo kundi la kwanza na kundi la pili zinakuja tuhajjani an ashabihima, zitakazomtolea hujja, zitakazomtetea wale wenye kuzisoma sura hizo, zitakuja kama makundi ya ndege. Neno sawaf hapa inakuja hali ya kuwa ni wenye kukunjua mbawa zao. Kule imekuja katika suratu Al-Hajj, haijaanza hapo, imeanzaje? Sawafa fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqani'a wal mu'tar. Lakini nyuma fadhkuru isma Allahi alayha sawafa, maana yake litajeni jina la Allah juu ya hao ngamia hali ya kuwa ni wenye kusimama kwa miguu mitatu. Sawafa, hali ya kuwa ni wenye kusimama kwa miguu mitatu. Yani ngamia anapochinjwa, kwa sababu ngamia anafanywa nahari, sio? Kwa hiyo anafungwa ule mguu mmoja mahali madhubuti kabisa. Usifanye mchezo na ngamia, afungwe mahali madhubuti kabisa, mguu mmoja unakuwa uko juu juu hivi. Kwa hiyo amesimama kwa miguu mitatu. Alafu yule anayefanya nahari anakwenda pale na kisi chake chenye ncha kali kabisa, anamtoboa hapa katika kitobu cha shingo yake, inaitwa nahri kwa Kiarabu. Kwa hiyo anatoboa pale, alafu anakata, ndio tayari kashachinjwa hapo. Alafu akishafanywa vile anaanguka. Ndio sasa fa idha wajabat junubuha, zitakapoanguka mbavu zao sasa akalala ubavu sasa, mchuneni mumkatikate, hajatajwa hiyo, alafu muigawe, fakulu minha, kisha mle, wa at'imu alqani, kisha mumlishe yule mwenye kukinai, walmu'tarra, na mwenye kuomba pia mpeni. Kwa hiyo pale sawafu kwa maana miguu mitatu, Lakini yule sawafa pahali ya kuwa ni wenye kama vile saf nini kule katika sura al-Mulk, tabaraka alladhi awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidun. Safati pale wenye kuzikunjua mbawa zao, mara wanazikunja safat. Lakini as-safati safa ile nyingine sasa, na hapa kwa malaika wenye kupanga safu baada ya safu. Kwa hiyo maneno yanafanana fanana, lakini kila mmoja anakuja katika sehemu yake tofauti. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman, hakuna anayewazuia wasianguke isipokuwa Allah mwingi wa rehema. Tuhajjani an ashabihima, wanamtetea mwenye kuzisoma hizo sura mbili. Iqra'u surata al-Baqara, isomeni suratul Baqara, fa inna akhdhaha barakatun, kwa sababu kushikamana nayo ni baraka. Fa inna akhdhaha barakatun, kwa sababu kushikamana nayo ni baraka. Watarkaha, na kuiacha hiyo suratul Baqara, hasratun, ni masikitiko, ni majuto. Wala yastati'uha albatala, na wala hawaiwezi wachawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, hata faulu mchawi kwa namna yote atakayokuja, maadamu wewe una suratul Baqara. Ndio maana akasema albatala yani sahara, yani wachawi. Rawahu Muslim. Lao watu wangekuwa washikamana na mafundisho ya Mtume swalla sallam, vilinge vya waganga vingeruta majivu, vikafanya wasingekuweko. Kwanza utamdanganya nani? Na watu wote wameshikamana na Qur'an. Suratul Baqara wachawi hawaiwezi. Lakini wewe jiulize, una mwaka wangapi hujasoma hiyo Baqara? Una miezi mingapi hujasoma Baqara? Sikwambii kuhifadhi, kuisoma tu. Kuichukua suratul Baqara ukashikamana nayo ni baraka, ikawa kila mara waisoma, waihifadhi, waifuatilie, kwa maana waisoma, waisikiliza, ni baraka. Na kuiacha ni majuto, ni masikitiko, na wachawi hawaiwezi. Rawahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، na imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innal baita alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika nyumba ambayo husomwa ndani yake suratul Baqara, la yadkhuluhu ash-shaytanu, haingii nyumba hiyo shaytani. Shetani mbaya hataingia kwenye nyumba hiyo, mashayatini yani hawataingia. Rawahu Muslim. Wadhālika lianna fiha ayatal kursi, Nayo ni kwa sababu kuna katika hiyo suratul Baqara aya inaitwa Ayatul Kursi, Ayatul Kursi. Waqad sahha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna man qara'aha fi lailatin, kwamba mwenye kuisoma hiyo Ayatul Kursi katika usiku mmoja, lam yazal alayhi min Allah, au katika usiku wowote, lam yazal alayhi min Allah ta'ala hafidhun, hata acha kuwa juu yake Allah ni mwenye kumlinda, wala yaqrabuhu shaytanun hatta yusbih, na wala hata mkurubia yeye shaytani mpaka apambaukiwe. Wewe soma Ayatul Kursi wakati wa kulala, wakati wa usiku, soma Ayatul Kursi. Na hadithi zilizokuja kuhimiza kusoma sura Ayatul Kursi zimekuja kuonyesha sehemu 8 kwa siku. Sehemu 8 kwa siku watakiwa uisome Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mpaka mwisho wake. Na naweza kuzitaja. Sehemu ya kwanza na dubura salawati al-maktuba, baada ya swala za faradhi ushafanya adhkari zako zile, alafu utakiwa usome Ayatul Kursi. Itakuwa mara ngapi umesema? Mara 5 hizo. Na baada na wakati gani tena? Katika adhkari za sabah 6 hiyo, adhkari za asubuhi zile. Na baada na katika adhkari za almasaa, adhkari za jioni mara ngapi? 7 hiyo. Na katika adhkaru naum, dhikri za kulala sasa itakuwa mara 8. Hiyo ni kwa uchache, itakuwa kwa siku umesoma mara 8 Ayatul Kursi. Sasa ukiisoma ile wakati wa kulala, Allah ataendelea kukulinda wewe mpaka asubuhi, na sheitani hata kusogelea. La sivyo utakuwa waota wewe wala walishwa au msijui wafanywa hivi, mashaitani wakuchezea, maana kushalala kuchezea wanavyotaka wao. Unaweza kutafuna magodoro. Mashaitani hawana adabu kabisa. Sasa soma Ayatul Kursi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن جبريل عليه السلام قال، imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Jibril alayhi salam amesema, wa huwa inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa Jibril yuko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambie Mtume, hadha babun qad futiha min as-samai, huu ni mlango katika mbingu umefunguliwa, ma futiha qattu, haujawahi kufunguliwa kabisa. Fanazala minhu malakun faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, akateremka kutoka kwenye mlango huo malaika akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema yule malaika, abshir binurain, furahi, pata bishara kwa nuru mbili ambazo qad utitahuma, umepewa hizo nuru mbili. Qad utitahuma, umepewa hizo nuru mbili. Lam yutahuma nabiyyun qablak, hajawahi kupewa nabii yoyote kabla yako. Umepewa nuru hizi mbili, hajawahi kupewa nabii yoyote kabla yako. Fatihatul kitabi wa khawatimu surati al-Baqara, ni Fatihatul kitabi, suratul Fatiha na miishilizo ya suratul al-Baqara. Yasemaje? Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi, mpaka mwisho wake. Hii ni miishilizo ya suratul Baqara. Lan taqra biharfin minha, hutaisoma minhuma, hutasoma harufi moja katika hizo, illa utitahu, isipokuwa utapewa wewe. Rawahu Muslim. Wa min as-suwar al-muayyana fi al-fadila qul huwa Allahu ahad, na katika sura maalum zilizoainishwa katika fadhila, katika ubora ni qul huwa Allahu ahad, yani suratul Ikhlas. Fa fi sahih al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kuna katika sahihi al-Bukhari kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala fiha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusu hiyo suratu al-Ikhlas, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, na apa kwa Allah ndiye ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, sio? Innaha, hakika hiyo suratul Ikhlas, hiyo qul huwallahu ahad, ta'dilu thuluth alquran, inalingana sawa na theluthi ya Quran.
Walaysa maana kauniha ta'diluhu fil fadila, na si maana ya kuwa inalingana sawa katika fadhila, annaha tujzi'u anhu, kwamba ndio inatosheleza. Ukasema nimesoma ikhlasi tatu mimi, basi haina haja tena kusoma msahafu mzima, kwa sababu thuluthi ya kwanza na thuluthi ya pili na thuluthi ya tatu ni kitu kizima tayari. La, ni fadhila tu, fadhila zake ni nyingi. Lidhalika law qara'aha fi salati thalatha marrat, na kwa sababu hiyo basi lau aliisoma hiyo suratul Ikhlas katika swala mara tatu, lam tujzi'uhu anil Fatiha, haitamtosheleza na kuiacha Fatiha, kwamba nimesoma Ikhlas tatu, kwa hiyo Ikhlas tatu ni sawa sawa na Qur'ani nzima, na ndani ya Qur'ani nzima kuna suratul Fatiha, kwa hiyo imetosheleza. Hesabu hizo ni za uongo zitakuwa. Wala yalzam min kauni shay'i muadilan lighayrihi fi alfadila an yujzi anhu, na wala hailazimu, hakuna ulazima kuwa kitu kinalingana sawa na kitu kingine katika fadhila kuwa basi ndio kinatosheleza. Hakuna ulazima huo kuwa kuna kitu fulani kinalingana sawa na kitu kingine katika fadhila basi kiwe ndio chatosheleza ukiache hicho kingine. Fa fi sahihaini an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, kuna katika sahihi mbili kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man qala la ilaha illa Allah, yeyote atakayesema, mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hali ya kuwa peke yake hana mshirika, lahul mulku, ni wake yeye ufalme, walahu alhamdu, na ni zake yeye sifa njema. Akisema maneno haya 10 marrat, mara 10, kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismaila, atakuwa ni sawa na yule aliyewaacha huru, aliyeziacha huru nafsi nne katika watoto wa Ismail. Yani amewacha watumwa, amewacha huru watumwa wa Kiarabu. Ismail ndiye baba wa Waarabu, lakini Waarabu almustaaraba. Na kuna Waarabu wengine ambao si mustaaraba, ni al-ariba, baba yao si Ismail. Tukianza kutoa maelezo kuhusu jambo hilo muda utakuwa hautotoshi. Kwa ufupi, Waarabu wako makundi mawili makubwa kabisa: Waarabu maridhawa na Waarabu wa asili. Kusema naeleweka? Kama vile kuna Waswahili maridhawa, Waswahili wa asili. Kuna watu wamekuja katika mwambao wa kipwani wakaishi na watu wa pwani, lugha yao, mavazi yao, takalidi zao, wakawa ni watu wa kimwambao. Mwambao ni watu wa kipwani hao, maridhawa, wameukubali ule upwani, Uswahili yani tuseme ule Uswahili wameukubali. Alafu kuna wale Waswahili wenyewe waliozaliwa, yani kuzaliwa na asili kila kitu. Sasa Waarabu, Ismaili baba yake ni Ibrahim, Ibrahimu hakuwa Mwarabu, sawa? Na mama yake Ismaili ni Misri, kutoka Misri, Kipt. Akazaliwa Ismail katika nchi ya Waarabu. Wakaja Waarabu kutoka Yaman wakaishi naye, akaoa kwao, na yeye akawa azungumza Kiarabu fasaha kuwashinda Waarabu, akawa Mwarabu. Sasa nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yafika kwa Ismail. Ikifika kwa Ismail itafika kwa nani? Kwa Ibrahim. Na Ibrahim hakuwa Mwarabu. Lakini hawa ni al-Arabu al-Musta'raba, Adnan na wengine wote mpaka kina Mudhar kina nani mpaka kwa Banu Hashim ni Waarabu hao. Lakini al-Arabu al-Musta'raba, Waarabu wale wa asili kabisa ni wale kutoka Yaman, watoto wa Qahtan ibn Ya'rub na kuendelea, ndio tu al-Arabu al-Ariba, wale Waarabu wa mwanzo kabisa wa kale. Haya ni faida tunayohusiana na darasa yetu. Kwa hiyo unakuwa ni sawa wewe umemwacha huru, umewacha nafsi nne katika watoto wa Ismail. Wa maa dhalika, pamoja na hayo na pamoja na hayo tuliyotaja, falau kana alayhi arba'u riqabin kafaratan, lau pangekuwa pana juu yake uwajibu juu yake wa kutoa watumwa wanne kwa kafara, faqala hadha dhikra, kisha akaisema dhikri hii, lam yujzi'uhu an hadhihi riqabi, haitamtosheleza yeye kuacha huru hawa watumwa. Wa in kana yuadiluha fil fadila, ijapokuwa inalingana sawa katika fadhila.
Yani atakusema kwa mfano wewe wajibika utoe kafara ya watumwa wanne, sawa? Uwatoe kafara, uache huru watumwa wanne. Ukasema sasa mimi watumwa wangu bado nawahitajia, sitaki kuacha huru, nitasema tu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa nini waseme? Kwa sababu Mtume swalla salam amesema kule, mtu mwenye kusema maneno hayo mara 10 basi ni sawa sawa na mtu aliyeacha watumwa wanne watoto wa Ismail. Kifadhila ndio kwa sawa, lakini sio kwa maana kwamba ndio watosheleza. Umefahamu? Wa min as-suwari al-muayyana fi al-fadila, na miongoni mwa sura zenye kuainishwa katika fadhila, surat al-muawwidhataini, ni sura za muawwidhataini, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Fa an Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alam tara ayatin unzilat laylata, hivi hujaziona? Nipe habari ya kuhusu aya zilizoteremka leo usiku. Lam yura mithluhun, hazijawahi kuonekana mfano wake. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Wa qul a'udhu birabbin nas, nasema najilinda kwa Bwana wa watu. Rawahu Muslim. Walinnasai, na ana Imamu An-Nasai katika sunani yake, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara Uqba, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Uqba ibn Amir an yaqra bihima, kuzisoma sura hizo mbili. Thumma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, ma sa'ala sa'ilun bimithlihima, hajawahi kuomba muombaji kwa mfano wa hizo sura mbili. Wala sta'adha, wala hajaomba ulinzi, hajaomba hifadhi, musta'idhun, mwenye kuomba hifadhi, bimithlihima, kwa mfano wa hizo sura mbili. Yani wewe omba ulinzi kwa Allah, lakini yule anayeomba ulinzi kwa kupitia sura hizi mbili ameomba ulinzi mkubwa sana. Na nadhani nafahamika kwamba kuna baadhi ya masahaba walikuwa wakidumu kuzileta hizi asubuhi na jioni. Kuna mmoja siku moja akaumwa na mdudu, da kama sio ni nge au kitu gani kimemgonga, akakumbuka sikusoma qul a'udhu bi mu'awwidhatayn, sikusoma. Kumbe sikusoma, nilighafilika, mdudu amepata nafasi ya kuniuma. Sasa ukisoma sura hizi Allah anakulinda, anakuhifadhi. Fajitahidu ikhwani fi kathrati qira'ati alquran almubarak, jitahidini ndugu zangu katika kukithirisha kusoma Qur'ani yenye kubarikiwa, la siyama fi hadha ash-shahr, hasa hasa katika mwezi huu, alladhi, mwezi ambao unzila fihi, imeteremshwa Qur'ani ndani yake. Fa inna likathrati alqira'ati fihi maziyatan khassa, kwa sababu kuna katika wingi wa kuisoma Qur'an ndani ya mwezi huu sifa maalum. Kana Jibrilu alayhi salam, alikuwa Jibrilu alayhi salam yuaridhu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam al-Qur'ana fi Ramadhana kulla sanatin marra, alikuwa Jibril akimuaridhisha, akimsomesha Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'an katika kila mwezi wa Ramadhani, akimsomesha Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'an katika kila mwezi wa Ramadhani, kila mwaka katika Ramadhani, kila mwaka mara moja. Jibril anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamsomea ile Qur'an yote, anamfanyia ardhi ya Qur'an. Falamma kana al-aam alladhi tuwfiya fihi, ulipokuwa ule mwaka ambao ndio aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka huo, aradahu marratayn, alimsomesha Qur'ani mara mbili, taakidan wa tathbita, kwa ajili ya kutilia mkazo na kwa ajili ya kumtilia madhubuti. Wa kana as-salafu as-salih radiyallahu anhum yukthiruna min tilawati al-Qur'an fi Ramadhana, na walikuwa waliotangulia waliowema radiyallahu anhum wanakithirisha kuisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, fi salati wa ghairiha, ndani ya swala na nje ya swala au la isiyokuwa swala, watu wakithirisha kusoma Qur'an. Kana az-Zuhri rahimahullah, alikuwa al-Imam az-Zuhri Muhammad bin Muslim bin Shihab, idha dakhala Ramadhan yaqul, anapoingia Ramadhani anasema inma huwa tilawatu al-Qur'ani wa it'amu at-ta'am.
Huko ni mwezi huu, hakika hapana vingine, mwezi huo ni mwezi wa kusoma Qur'ani na kulisha chakula. Wa kana Malik rahimahullahu ta'ala idha dakhala Ramadhan taraka qira'ata alhadith. Alikuwa Malik rahimahullah, Imamu Malik, inapoingia Ramadhani anaacha kusomesha hadithi, wa majalis alilmi, na anaacha vikao vya elimu, wa aqbala ala qira'ati alqur'ani min almushaf, na anaelekea kuisoma Qur'ani, tena anaisoma kwenye msahafu. Wa kana Qatada rahimahullah yukhtimu alquran fi kulli 7 layalin daima, na alikuwa Qatada ibn Da'ama as-Sadusi ana rahimahullah anahitimisha kuisoma Qur'an katika kila siku saba daiman, kila siku saba amemaliza, kila siku saba amemaliza. Wa fi ramadhana fi kulli thalath, na katika Ramadhani katika kila siku tatu. Siku za kawaida anahitimisha mara saba kwa siku saba. Kila wiki anahitimisha Qur'an. Ikiingia Ramadhani ni siku tatu tu. Wa fil ashr al-akhir minhu fi kulli layla, na katika kila kumi la mwisho anahitimisha kwa kila usiku, kila siku moja. Waweza. Wakana Ibrahim an-Nakhai rahimahullah yakhtimu al-Qur'ana fi Ramadhana fi kulli thalath layali, na alikuwa Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai rahimahullah anahitimisha Qur'ani katika Ramadhani kwa kila siku tatu. Wa fil ashr al-awakhir fi kulli laylatayn, na katika kumi la mwisho anahitimisha katika kila siku mbili. Wa kana al-Aswad rahimahullah, Aswad bin Yazid, yaqra'u al-Qur'ana kullahu fi laylatayn fi jami'i ash-shahr. Al-Aswad bin Yazid rahimahullah alikuwa anaisoma Qur'ani yote kwa siku mbili katika miezi yote. Leo kesho kamaliza, leo hivyo hivyo anahitimisha Qur'an. الرجال كانوا يعيشون مع القرآن. Faqtadu rahimakumullah bihaula'i al-akhyar, basi wafuateni waigeni rahimakumullah, waigeni hawa watu bora, wattabi'u tariqahum, na ifuateni njia yao. Talhaqu bilbararati al-athhar, ili mtakutana, talhaqu mtakutana, bilbarara na watu wema, al-athhar waliotaharifu. Waghtanimu sa'ati al-layli wan-nahar, na chukueni fursa katika saa za usiku na mchana, bima yuqarribukum ila al-aziz al-ghaffar, kwa kile ambacho kitawakurubisheni nyinyi kwa yule al-aziz mwenye kushinda, al-ghaffar mwingi wa kusamehe. Fa innal a'mala tutwa sari'a, kwa sababu matendo yanakusanywa kwa haraka, wal awqata tamdi jami'a, na wakati unakwenda wote. Wa kaannaha sa'atun min nahar, kana kwamba huo wakati ni saa tu katika mchana, kitambo kidogo tu. Yani ukijihesabu wakati wako na umri wako, kuna watu utakuwa mathalan, utakuwa wewe ulikuwa ukiwaheshimu, unaona watu wazima wazee, lakini pengine wamefariki wakiwa na umri kama wako, amefariki akiwa na umri kama au akaribia kidogo, lakini unaona watu wazima. Sasa na hivyo hivyo watu wengine washakuona wewe ushakuwa mtu mzima. Hawa ni wale ambao twawajua, yani ukiwaangalia maulama mathalan kina Sibawaihi, kina Hafidh al-Hakami, kina Nawawi na wengineo wamekufa hali ya kuwa kina Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal akiwa na 30 na kitu, sahaba na ni mwana wa chuoni. Sibawaihi 32, Hafidh al-Hakam 34, An-Nawawi 45. Ushafika ubaba, wengine washapita miaka hiyo, lakini afikirie kwenye uzee. Imamu Ash-Shafi miaka 54. Nani miaka 54? Sio kama hakuna, wapo miaka 54. Lakini Imam Shafi ndio umri wake. Akitajwa kama vile aliishi miaka 200, ndio umri ulivyo sasa. Hiyo 60 na 63 na 70 ndio hadith wala haraj, ni wengi wengi kabisa. Kuonyesha umri ndio huu huu. Yaani sije kuona labda kuna umri mwingine utakuja. Allahumma rzuqna tilawata kitabik ala alwajhi alladhi yurdika anna wahdina bihi subul salam wa akhrijna bihi min adh-dhulumati ila an-nur واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله مجلس inayokuja tutaanza fi aqsami nasi fi siyam, mafungu ya watu katika saumu, watu katika mafungu mangapi na hukumu zao atazitaja. Wallahu ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Katika majlisi ya ulikuwa ukizungumzia kwamba kule kupinga wajibu wa
Mwenye kupinga wajibu wa saumu na anakufuru.
wanazikwa mbali na makaburi ya Waislamu. Sasa hivi Waislamu wengine wanachagua sehemu za kuzikwa, wengine pita wanamzikia hapa, wengine wanazungumza habari ya kuzikwa kwenye majumba yao. Sasa ni yapi ambao kwa kweli kiswali ni kali kisheria na yapi ambao wanafikiria gani?
Jambo la kuzikwa katika makaburi ya Waislamu itakapokuwa kuna sehemu maalum imetengwa ni musbala, almaqbara almusbala lilmuslimin, makaburi yaliyosabiliwa kwa ajili ya Waislamu, kwamba hii ni sehemu ya kuzikana Waislamu wa aina yoyote, wageni na wenyeji, na sehemu imetolewa wakfu. Sehemu hiyo haitafaa kuwazika wale ambao wamepewa hukumu ya kwamba ni murtaddun, hawatazikwa hapo. Ama kama ni makaburi, na sehemu hiyo pia ni haramu kabisa kujengea makaburi, haramu, lakini wamejengewa na vunjwa. Alafu na makaburi sasa ya mtu eneo lake tu au eneo la familia, sasa hilo sisi tutaliingilia, sheria iliingilie eneo hilo, lakini lisiwe msikiti tu. Kama limeshatolewa wakfu, kama ni msikiti hapa kwa makaburi. Kama ni sehemu tayari ishatolewa wakfu ni makaburi, yani kwa ajili ya familia mathalan, haitafaa kuwekwa msikiti. Kwa hiyo hapa inazungumzia makaburi muslimin, makaburi ya Waislamu. Hapo haitafaa kumzika mtu murtadi ambaye tayari kadhi ameshatoa hukumu kwamba huyu ni murtadi, amekufa katika usiokuwa Uislamu, hafai kupelekwa hapo walipozikwa Waislamu.
Sababu la pili kutokana na miamalati ilikuwa sasa hivi, kwamba baadhi ya Waislamu wanaingiliana katika kazi, wanaweza katoka hapa akaenda sehemu labda kutafuta mtu wa kazi, na itakuwa mtu ni mkafiri, akaja na kazi katika maiti yake. Sasa ule mchukua mauti ule kaburini na aliyekuwa yuko chini kaburini maiti yake, je, lipi ambalo anatakiwa afanye na lipi ambalo anatakiwa afanye?
Atawakabidhi makafiri wenzake, watamfanyia. Sikuna makafiri wenzake? La, hana ndugu, hakuna makafiri, watu wote ni Waislamu. Hata kufikiwa atastiriwa, hata kustiriwa sababu ni binadamu. Hata zikwa Kiislamu, kwa maana hataoshwa, hatatiwa kwenye sanda, hataswaliwa, lakini atafukiwa katika kabri, kama vile anavyokufa ng'ombe, tutamfukia mbuzi na vinginevyo. Kwa hiyo atakwenda kufukiwa kwa sababu ni binadamu, atafukiwa mahali stara, ili fisi usije kumfukua au harufu isije ikatoka ikasikika pale, basi. Lakini kama na ndugu zake utawakabidhi ndugu zake, jamaa zake makafiri utawakabidhi. Naam, swali la mwisho tumalize, tuangalie mambo mengine tena. Naam,
Tumesoma hadithi hapa kama huu ni mwezi wa kusoma Qur'an na kulishana chakula.
na kulishana chakula na wakati wa kufuturu, chakula cha futari na daku,
Kuna kitu kuna neno hili kudusa.
Kudusa
Yani kuna nyumba ya watu ya sasa imepita hiyo utawafa kufuturu hujambi wala kakaa ukapiga pale chapati na
bila kuitwa itawezekana vipi sasa?
si mwezi wa Ramadhani
Hata kama ni mwezi wa Ramadhani faa tuwafika pale wakaa wala usubiri hata ile karibu moja, maana kuna wengine kile karibu asante ushaosha mkono wakaa. Na watu hawana hivyo, nakaribisha. Ukiambiwa karibu basi utakaribia, lakini ule chakula tu ukae ule. Ndio.
wanakula nje.
Sawa. Labda kama kuna kaida ya kama kawaida kwamba hawa wenyewe wanawakaribisha watu wote wanakuja kula. Kaida hiyo ikifahamika, walmaarufu urfan kalmashrut shartan. Kwa hiyo jambo la kawaida linafahamika kwamba wenyewe wakaa pale ili anayetaka kuja kula ale. Wamefungua mlango pale kuwakaribisha anayetaka kuja kula pia ale. Sawa. Hiyo ina neno. Lakini watu watakana waache uchoyo, ni mwanzo wa kulishana chakula huo. Kule milango watu kula, walillahi alhamdu, utapata ajiri ya kuwalisha watu. Tutosheleza bwana. Abu Muhammad alikuwa asemaje?
Mmoja.
Sisikia hapo.
Na ndugu zetu wa Kibaha walikuwa wanaomba ufafanuzi na vijana waliochukua fomu kwenye markazi zetu za Dar es Salaam kwa ajili ya vijana kisalafi kwa ajili ya kuwafundisha na kuendesha mambo ya tarawih. Sasa wamewapa fatwa kuwa haifai kuswalisha kwa spika za nje, yani swala za tarawih inatakiwa.
Ni jambo wanachuoni pia wamelizungumzia. Jambo pia wanachuoni wamelizungumzia kama ni hilo. Naam.
Sasa tumeona kwenye somo ambayo tumesoma leo fadhila za aya na baadhi ya sura.
Fadhila za aya na baadhi ya sura, naam.
Sasa kuna sura huwa wanasomeshwa sana Alam Nashrah. Sasa naona hapa imetajwa.
Haijatajwa. Sio hiyo tu, kuna sura nyingi tu. Soma Lam Nashrah ngapi, sio soma kadha, ukisoma sura hii sio dawa ya nini. Hayo ni mambo wameyapangilia wao tu, lakini zile ambazo zimekuja zimekutaja fadhila zake kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena hadithi sahihi, basi hizo zitafanywa kazi. Kuna mtu mmoja zindiq katika zanadiqa alitunga hadithi za kuelezea fadhila za kila sura. Yanasema hasa watu wasome Qur'ani wavivu, akawa anatunga hadithi, ameweka hadithi za uongo kila sura, ukisoma sura fulani utapata hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kipindi hicho alichoweka hadithi hizo ilikuwa wanaochuoni wapo, zikabainishwa zote zile kwamba ni ahadithu maudhu'a. Anasema mimi sikutunga kumzulia Mtume swalla salam, nimetunga kwa ajili ya kumtetea Mtume. Kadhabtu lahu la alayhi, nimemzulia, nimezua kwa ajili yake na sio kwa ajili, sio dhidi yake. Yote haya hayafai. Kwa hiyo kuna hadithi nyingine nyingi zimekuja kutaja fadhila ya kila sura, kwamba sura hii fadhila zake ni hivi, ukisoma Alam Nashrah mara 11 utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki. Zote zilikadhib, ni urongo. Zilizothibiti hapa.